Wakolosai 2:13 hadi 14. Wakolosai 2:13 hadi 14. Sura ya pili mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Tumefika Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Tumefika? Tumefika wote? Tunasoma sasa. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Tuko pamoja? Tangu Adamu na Hawa wamefanya dhambi, Shetani ana haki, ana mashtaka dhidi ya mwanadamu, na ana haki ya kumkamata mwanadamu ya kumtesa, kwamba ni haki yangu kumuonea, ni haki yangu kumkandamiza, haki yangu kumuumiza. Lakini Yesu Kristo mwenyewe akaja msalabani. Kazi iliyomleta msalabani ni kuifuta, kuiondoa hati ya nini? Ya mashtaka inayotushtaki sisi. Mtu yoyote sasa anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka kwa kumwamini Kristo Yesu msalabani, maana yake hati ya kushtakiwa, hati ambayo shetani alikuwa anamshtaki mtu huyo kwamba ni haki yangu kumkaba na mashetani, ni haki yangu kumkandamiza na nguvu za giza, ni haki yangu kumkandamiza na umaskini, ni haki yangu kumwonea. Haki hiyo inakuwa imefanya nini? Imeondolewa. Kwa hiyo unapaswa utembee kifua mbele kumwambia shetani, ni haki yangu kubarikiwa, ni haki yangu kuinuliwa. Sio haki, huna haki ya kunitesa, huna haki ya kuonea familia yangu, huna haki ya kunikandamiza, ni haki yangu mimi kukuonea wewe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tambua, shetani hana haki ya kukuonea. Hati ile ya mashtaka Yesu alishaiondoa, na ameiondoa, aliichukua akaigongomea msalabani. Hem, turudie Wakolosai 2:13 mpaka 15 sasa. Wakolosai 2:13 mpaka 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka. Yaani maana yake ni mamlaka za nani? Za shetani. Yesu alimvua mamlaka, enzi, uwezo, mamlaka shetani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Katika ulimwengu wa mwili tuliona Yesu analia, Eloi Eloi lama sabakitani. Katika ulimwengu wa roho Yesu alikuwa anashangilia, anashangilia kumshinda shetani. Sio sawa sawa? Shetani aliwaonea watu wote na kwa vizazi vyote, akawa amemmaliza pale msalabani. Kwa hiyo tambua, mara baada ya kuokoka, hati ya mashtaka ulioandikiwa wewe haipo tena kamwe, haipo kwako tena. Tuko sawa sawa? Jambo la nne lililotokea kwako katika ulimwengu wa roho, Mungu amefuta makosa yako wala hatazikumbuka dhambi zako. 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 Ukiwa umeokoka, Unajua nimetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Elewa kwamba dhambi zako zimefutwa. Neno kufutwa, nitumie lugha ambayo utanielewa. Tukiwa tunakwenda katika ubao ulioandikwa, alafu tukachukua maji tukachovya katika sponge, alafu tukafuta. Tunapofuta maanake ule ubao unatazamika kana kwamba hujawahi kuandikwa, sawa? Ndicho kinavyoonekana mbele za Mungu. Ukiwa umetenda dhambi za ngazi yoyote, umeiba, umesengenya, umebaka, umetukana, umekunywa kangara, umefanya vyovyote vile, lakini mara baada ya kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, Mungu anasema anafuta makosa yote. Na sio tu anafuta, anafuta na hazikumbuki. Yaani mbele za Mungu unahesabika kama hujawahi kufanya dhambi yoyote. Tuko pamoja? Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Isaya ni vitabu ambavyo, okay, Isaya 43:25 bila shaka tumefika. Kama ukitokea kwenye Zaburi unaenda Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya. Isaya 43:25 Biblia inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Huyu ni Mungu ndio anasema hatazikumbuka dhambi zako. Mara nyingi unapokuwa umeokoka karibuni, utaona shetani atajaribu kukukumbusha kwamba hivi na ile kweli kakusamehe ile, hivi na ile. Mtu mmoja alinifuata ananiambia, hivi kweli mchungaji, kweli kabisa Mungu amenisamehe mimi? Ndiyo, si amesema yeye mwenyewe. Kwani hapa aliyesema ni nani? Kwani ni mimi ndo nimekwambia? Ni yeye ndo amesema, mimi ndo nakufutia makosa wewe, na wala sitazikumbuka dhambi zako. Yeye mwenyewe kasema. Sasa unataka nani aseme? Yeye ndo kakwambia, ana uhakika 100% kwamba hazikumbuki. Kitendo cha kuweza kuzikumbuka, ukiona nakumbuka, unakumbusha, sio Mungu anayekukumbusha. Anayefanya kazi hiyo ni shetani. Anakuletea mawazo ya kukumbuka ili ujione hujaokoka, urudi nyuma, uachane na habari za wokovu, usimsikilize, mpuuze. Jikumbushe tena na tena kumwambia Mungu amesema hazikumbuki dhambi zangu. Ukiona zinakumbuka, mwambie amesema hazikumbuki. Ukiona hivyo hivyo, wewe unarudia na kurudia mpaka utaona baadaye hilo jambo linanyamaza. Amesema tena katika Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 12. Zaburi 103 mstari wa 12. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ndio, mashariki na magharibi hazikutanagi, hazijawahi kukutana. Ndivyo alivyoweka mbali dhambi zako. Maana yake hajui, hazikumbuki kabisa. Zaburi 103 mstari wa 20. Mstari wa 12, samahani, mstari wa 12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana anavyo, okay, ndivyo alivyo, samahani. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Tuko pamoja? Unataka ufanyiwe nini tena? Natembea kifua mbele, sina dhambi. Yaani hapa ninapotembea mimi dhambi sina. Nilikuwa nikienda mahali fulani huku, nilishawaambia mimi sina dhambi. Kwa hiyo nikifika mahali fulani nanunua kitu, naambia sasa hivi wananiita hivyo. Hana dhambi huyu bwana, huyu hana dhambi. Wazoee hivyo kwamba mimi dhambi sina, najiamini. Unajua unakuwa kama una mashaka. Hivi mimi nikisema sina dhambi, sina. Si nimetubu, si sina. Sasa unatakaje? Unataka uniambie mimi naenda mbinguni, sina dhambi. Unasemaje sasa? Mimi sina dhambi, naenda mbinguni. Kwa hiyo hapa hata likipigwa bomu mi heaven moja kwa moja na penya. Sina, okay. Kwa hiyo wewe kama dhambi unayo wewe, sasa sijui ni wewe, ila mimi dhambi sina. Okay, ana swali.
Karibu.
Ndiyo, naweza kusema kwamba sina dhambi kutokana na zile za nyuma ambazo nimeshazitubu.
Okay.
Katika kutembea kwangu nikiwa nawaza.
Ukiwa unawaza, nimefundisha. Ukiwa umewaza umekosea, sio unakaa mpaka jioni, si unajitakasa sekunde hiyo hiyo, si dhambi zinakuwa ishafutwa tayari. Kwa hiyo mpaka mtu anakuuliza hana dhambi, huna. Sawa? Ila naomba ujihadhari. Kuna dhambi nyingine hata naomba unisikilize na usinikoti vibaya. Kuna aina fulani ya dhambi ukizitubu, kuna mambo kadhaa unatakiwa uyafanye ili zisamehewe. Nitatoa mfano. Nimekuuliza Mama Joa, uko wapi? Sawa? Ukaniambia niko Kariakoo wakati uko nyumbani, sawa? Tuko sawa? Alafu kule ukasema Bwana mimi najitakasa mbele za Bwana, nimesema uongo katika jina la Yesu, amen. Alafu mimi naendelea kubaki na ndugu yangu yupo wapi? Kariakoo. Maana hilo hili lisawazishi, inabidi uniambie tena kwamba Bwana nilidanganya. Tuko pamoja? Aya, natoa nyingine. Kuna aina fulani ya dhambi lazima zirekebishwe kwanza. Yuko mtu mmoja alikuja nimwandikie barua ya Kiingereza, kwa sababu Kiingereza yeye ni shida. Nimwandikie barua, anataka aende akasomeshwe. Tulikuwa na mama mchungaji. Unajua yule ndugu nilimwangalia nikasema, hivi Mungu, hivi watu wengine waogopi kwenda motoni? Yule mtu anaonekana ni mtu wa miaka ya 70, sawa? Anakuja, lakini wanaotakiwa kusomeshwa bure waonekane ni kati ya mwaka 95
Samani kitu.
na
Ilikuwa kama wale wa 80 kitu.
kama 80 kitu mpaka 95. Cha hatari yule ndugu yani unajua sura inasema. Akasemaje? Akasema, kaambia kwa hiyo hapa namuuliza, kwa hiyo hapa nakiwa tuandikeje? Kwa sababu yeye ndo mimi ila sura yake inaonekana 70. Sawa? Yeye ananiambia mimi, maana namuuliza yeye, tuandike mwaka gani hapa? 95. Hebu angalia kitu cha namna hii. Haya ndio umeandika 95 kwa mfano. Nisikilize vizuri. Kuna dhambi nyingine hazitubiki mpaka useme ukweli. Haya, ushaandika 95. Sasa tusifanye kusomeshwa, tufanye ni kazi. Umeandika 95, wanatakiwa 95, umeandika 95, umeenda umeajiriwa. Huu ndio huu mwaka 2025. Umeajiriwa mwaka 2025 ndio huu. Mwezi wa kwanza unapewa mshahara. Bwana, lakini Bwana naomba unisamee, nimesema uongo, huku nimeonekana mimi wa 95. Huo uongo inabidi uteguliwe ukaseme kweli kule kwamba jamani mimi sio 95, mimi ni 59. Si umenielewa? Kwa sababu ukisema Bwana nisamee sawa, lakini hawa bado wanaendelea kujua kwamba wewe ni 95. Si umenielewa? Au bado sijaeleweka? Na unachukua mshahara isivyo haki, ni dhambi nyingine, ni kama wizi. Mtu mmoja alikuwa anaeleza kulikuwa na mambo haya ya mipira. Kulikuwa na vijana wa umri chini ya umri wa miaka 18, sawa, wanatakiwa wako kwenye mashindano, katika mashindano ya umri huo ya umri huo mdogo mdogo, tuko sawa? Sasa wale jamaa, si unajua mambo ya uswahilini, wale jamaa wamemkodisha mtu, sawa? Wamemkodisha mtu anaonekana si ya miaka 40 wakati anatakiwa ni watu wa chini ya umri wa miaka 18. Sasa yule ili kuondoa ushahidi kanyoa upara kaondoa ndevu zote. Sasa sikiliza kwa makini, wamesimama kwenye mstari mmoja.